Tutakutana naye katika uzima mpya. Ninaomba vijana tafadhali sogee pale njiani. Taratibu tunaleta mwili wa baba. Tumaini letu ni kwa Bwana.
E Mungu, ulibariki kaburi hili, umweke na malaika wako mtakatifu alilinde, na huyu ambaye mwili wake utazikwa humu, roho yake ifurahi kwako mbinguni pamoja na watakatifu wako bila mwisho. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Ndugu zangu, tumuombe kwa unyenyekevu Mungu Baba wa rehema kwa ajili ya ndugu zetu waliofariki. E Bwana, wasamehe kwa wema dhambi zao,
Twakuomba utusikie.
uzipokee kazi zao njema.
Twakuomba utusikie.
Tuwaombee wote wanaohuzunika kwa kifo cha ndugu yetu Michael. E Bwana, watulize wote waliofiwa.
Twakuomba utusikie.
Tuombeane sisi wenyewe ambao tu wasafiri hapa duniani. Mungu atuimarishe na kutudumisha katika utumishi wake mtakatifu.
Twakuomba utusikie.
Mungu Mwenyezi, kwa imani tunasadiki kifo na ufufuko wa mwanao. Tunaomba utujalie sisi na ndugu zetu marehemu tufufuke katika furaha. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Mwenyezi Mungu amependa kumwita Michael kwake toka uzima huu. Tunaweka sasa mwili wake udongoni, urudie ulikotoka.
Asante. Sasa nitaomba tabeba mwili wa baba tuweka hapa juu. Baada ya hapo tutawapa nafasi mafundi.
Kristo amefufuka wa kwanza kutoka wafu. Tunamkabidhi ndugu yetu Michael kwa Bwana. Bwana ampokee katika amani yake na mwili wake aufufue siku ya mwisho. Katika maji ulibatizwa. Mungu akamilishe ndani mwako aliyoanzisha katika ubatizo. Mwili wako ulikuwa hekalu la Mungu. Tunaomba akupe furaha ya milele. Michael, wewe ni mavumbi, utarudia kuwa mavumbi, lakini Bwana atakufufua siku ya mwisho.
Naomba nitambue uwepo wa masista. Naomba nitambue uwepo wa masista, naomba wasogee tafadhali. Naomba nitambue uwepo pia mapadri wote tafadhali, naomba msogee. Mabrother pia naomba msogee wote tafadhali. Mapadri wote tafadhali, mabrother, masista, naomba msogee tafadhali. Asante kwa nafasi ya pekee kabisa. Nitambue uwepo wa baba mlezi wa familia. Baba mlezi wa familia, naomba asogee tafadhali. Baada ya baba mlezi, nitawatambua uwepo wa mke wake. Naomba mke wake. Baada ya hapo, naomba mama pia naye asogee. Baada ya mama na mke wake pia kuweka udongo, naomba nitambue uwepo wa watoto wa kiume, watoto wa kike, waliolewa wakiambatana na wenzi wao, walio wakiambatana na wenzi wao pia. Masista, naomba tusogee pia. Naomba chepe nyingine yenye udongo, naomba chepe nyingine moja. Kwa nafasi ya pekee nitambue uwepo wa ndugu wa kuzaliwa, kaka na dada. Kaka na dada, naomba wasogee sambamba na wenzi wao. Ndugu wa kuzaliwa, kaka na dada sambamba na wenzi wao. Na tambua uwepo wa ndugu wa upande wa baba mkubwa na baba mdogo. Ndugu upande wa baba mkubwa na baba mdogo, naomba wasogee tafadhali. Lakini watoto wanamuita baba mkubwa, wanamuita pia baba mdogo, naomba wasogee tafadhali, wakiambatana na wenzi wao. Nitambue uwepo wa baba ubatizo na watoto waliowasimamia baba. Itambue uwepo wa mashemeji wakwe pande zote mbili, kule alikoa baba, lakini kule walikolea watoto wake na kule alikoa pia mtoto wake pia. Naomba wakwe tafadhali. Mwenyekiti wa ukoo wa Mtei kutoka pale Dar es Salaam, wanajumuiya kitongoji cha Makura, mwakilishi wa Lombeta Sekondari, Charismatic Katoliki Jimbo Kuu Dar es Salaam, naomba yule mwakilishi. Kekako kutoka Dar es Salaam, naomba mwakilishi. Shining Star, naomba mwakilishi tafadhali. Kilimani Farmers, naomba mwakilishi. Kikundi cha Nguvu Moja, naomba mwakilishi. Charismatic Huduma ya Uinjilishaji Jimbo Kuu Dar es Salaam sambamba na taifa, inaomba mwakilishi. Charismatic Moyo Mtakatifu wa Yesu Manzese pamoja na Dekania Ubungo, naomba mwakilishi. Friendly Forever, naomba mwakilishi pia. Mwakilishi wa parokia Sanya. Umoja wa wafanyakazi kutoka Mwenge Weekend Ministry, naomba mwakilishi. Wafanyabiashara ambao wanashirikiana na Kevi Kariakoo, naomba mwakilishi. Waombaji kutoka Dar es Salaam, naomba wakilishi. Viongozi wa msafara kutoka sehemu mbalimbali, tukianzia na kiongozi kutoka Dar es Salaam, kutoka Dodoma, kutoka Arusha, lakini tambua uwepo wa wajukuu, naomba wajukuu pia yake udongo. Kwa namna pekee majirani, wafanyabiashara kutoka Tunduma, naomba mwakilishi. Najua ni wengi sana, lakini ngumu kuwataja wote. Kwa upendo tarudishe ile mbao, tuendelee na utaratibu wa mashada. Naomba ile mishumaa, naomba iwepo karibu, mashada yote yasogezwe karibu, lakini kama ni familia, ni ndugu wa karibu, kwa upendo naomba tusogee tuweke udongo. Kwaya naomba tuongoze, na nikitambue kwa kaka yangu Doze pia atatuongoza utaratibu wa mashada. Naomba mafundi baada ya ndugu, inaomba mafundi tafadhali.
Mungu unifadhili mimi, Mungu unifadhili mimi, Mungu unifadhili mimi, kwa maana nakukimbilia, kwa maana nakukimbilia, kwa maana
Inaomba mafundi tafadhali, mafundi.
wewe, kwa maana nakukimbilia. Posho langu wewe umeishika kura yangu mimi.
E Mungu, siku zako hazina mwisho na rehema zako hazina idadi. Utukumbushe daima kwamba maisha ya hapa duniani ni mafupi na ya kwamba hatujui tutakufa lini. Roho wako Mtakatifu atuongoze katika utakatifu na haki siku zote za maisha yetu. Tufike salama katika ufalme wako kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Raha ya milele umpe, e Bwana, apumzike kwa amani.
Naomba tukabidhi baba padre ule msalaba.
Michael, uandikwe ishara ya Bwana na Mkombozi wetu aliyekukomboa kwa ishara hii, upumzike kwa amani.
Naomba lile shada la msalaba.
Apumzike kwa amani.
Asante kwaya. Inaomba basi utaratibu.
Tuwawakilisha wale wengine. Naomba nianze na masista, afu nitatoa nafasi pia kwa mabrother.
Apumzike kwa amani.
Apumzike kwa amani.
Asante. Naomba nitoe nafasi kwa mke wa marehemu, naomba apewe shada tafadhali. Mke wa marehemu, mama yetu. Na nyuma naomba mama asogezwe karibu, baba pia naomba asogezwe karibu. Na mwanga wa milele umwangazie. Amin. Naomba mama asogee. Wakati huu nimuombe pia baba yetu, mwakilishi wa baba, mwakilishi wa mzee mkubwa wa familia, nakuomba uje huku baba.
Nitaomba watoto wa kiume na wenzi wao, na wale wa kike naomba pia waongozane na wenzi wao wafuate nyuma. Watoto wa kiume na wenzi wao, watoto wa kike na wenzi wao naomba pia wafuate nyuma. Asante mama, pole sana. Naomba watoto wa kiume simameni karibu na msalaba hapo wa baba. Naomba kama alivyosema mwanzoni MC kijana, wale wanafamilia mtakaohusika kwenye mashada msikae mbali. Watoto wa kiume na wa kike kwa umoja wenu, naomba tushike pamoja, subiriani tupate picha pamoja. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Asanteni na poleni sana ndugu zangu. Naomba nitoe nafasi kwa kaka zake pamoja na dada zake na wenzi wao. Kaka na dada na wenzi wao, karibuni tafadhali. Kaka na dada kwa umoja wenu, naomba mshike pamoja na wenzi wenu. Sogee tena mama yangu, sogee tena mbele. Naomba mtu mmoja anisaidie hapo. Kakone, saidie wasogee kidogo kwa haraka, hali ya hewa na muda umeenda kweli kweli. Naomba tushike pamoja, tuweke pamoja. Raha ya milele umpe e Bwana, apumzike kwa amani. Upande wa kaka na dada, upande wa baba wakubwa na wadogo, naomba wafuate. Wanaomuita baba mkubwa, wanaomuita baba mdogo, pamoja kwa mzee wangu. Wale ndugu upande wa baba wakubwa na wadogo, ndugu zake kina Mtei, kiume na wa kike mlioko hapa karibu, ukiongozwa na Kone, na mwanga wa milele umwangazie. Amina. Wanaomuita baba mkubwa, wanaomuita baba mdogo, wanaomuita Michael baba mkubwa, wanaomuita baba mdogo, karibuni. Ninatambua nafasi ya watoi kule waliko wa vijana wa mpendwa wetu na kule walikoolewa vijana wa mpendwa wetu, wakiongozwa na pia na familia ya Mnua, karibuni tafadhali. Wakwe amini watoi kule walikooa na kuolewa. Baada ya hapo, naomba nimkaribishe kipekee sana baba ubatizo na watoto ubatizo. Naomba niwalete pia wajomba, wajomba pande zote mbili, wajomba upande wa mama, wajomba amini watoto wa dada. Nitakaribisha pia mabishangazi wa marehemu mpendwa wetu Michael, shangazi wa marehemu mpendwa wetu Michael. Naomba kwa namna ya pekee niombe wajukuu, naomba mwakilishi kwenye shada. Wanajumuiya ya kitongoji cha Makura wajipange pia kwenye laini. Ndugu zetu kutoka Lombeta Sekondari, Charismatics Jimbo Kuu Dar es Salaam, Keko Kikako Kekako Dar es Salaam, asante, samahani. Shining Star naomba pia tujipange kwenye laini. Kilimani Farmers naomba pia uwakilishi. Nguvu Moja naomba pia ile shada la Nguvu Moja tukae kwenye laini. Charismatics huduma ya uinjilishaji Jimbo Kuu Dar es Salaam na Taifa. Charismatics Moyo Mtakatifu wa Yesu Manzese pamoja na dekania ya Ubungo. Friends of Forever naomba mwakilishi. Shining Star niliwaita. Parokia ya Sanya Juu naomba mwakilishi. Umoja wa wafanyakazi Mwenge, wafanyabiashara Kariakoo, Wanakufanya biashara na ndugu yetu. Waombaji kutoka Dar es Salaam, jirani wa Dar es Salaam, jirani wa Rombo. Nitambue nafasi ya viongozi wa vyama na serikali, mwenyekiti wa kijiji mahalia, mwenyekiti wa kitongoji, mheshimiwa diwani wa kata hii, niombe pia kama uko karibu, lakini niwakaribisha wale wenye mashada binafsi. Naomba tarudisha mic kwa ile kazi ambayo mko mmenipatia. Asante.
Asante. Nitaomba wale wenye mashada moja moja, inaomba tuyalete wote kwa pamoja, maana tutayatoa tena. Kwa hiyo ninaomba na jumuiya tuchukue hapo pamoja. Wanajumuiya, naomba tuyachukue yaliyoko hapo tuweke pamoja. Hali ya hewa kidogo ishabadilika. Naomba tuje kwa haraka tafadhali. Na msiatawanye, chukua banju zima hivyo hivyo leta. Banju zima leta hivyo hivyo. Maana tawatanyisha. Yapeleke kama yaleta kama alivyo hivyo hivyo. Baada ya kusema hayo, nitaomba msemaji wa familia neno la shukrani na tutaweza kuhitimisha. Ile mishumaa tutaiwasha baadaye.
Ulinzi wako mzazi mtakatifu, tunyime tukiomba katika shida zetu, tuokoe siku zote kila shujaa hatarini. Ewe Bikira mtukufu mwenye baraka. Amina.
Bwana Mungu, tunahitimisha maziko haya tunayoyapatia mwili wa marehemu na vilevile sala zetu zinazosindikiza marehemu mwenyewe aingie katika umilele. Nasi tukijua kwamba umilele tumeubeba na umarehemu pia tumeubeba, tusaidie kujitambua. Tunakuomba ubariki vyakula, vinywaji na vingine vyote ambavyo vimeandaliwa. Pia ubariki kwa wale wanaosafiri, iwe kwa miguu, iwe kwa baiskeli au pikipiki au magari makubwa na madogo, wasijikwae huko njiani, wafike salama makwao. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Asante, nikaribisha basi neno la familia na tutarudi pale nyumbani tutashiriki mapaji kwa pamoja.
Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Basi kwa niaba ya familia tupende tena kuwashukuruni sana kwa moyo wenu wa huruma. Mmetukimbilia wakati huu mgumu kabisa tulipopatwa na msiba huu wa kaka yetu, baba yetu, ndugu yetu, rafiki yetu. Tunawashukuruni sana. Mungu aendelee kuwabariki kila mmoja kwa nafasi aliyo ichukua katika msiba huu. Na kama baba alivyoomba, basi nawatakieni safari njema, mrudipo nyumbani na mfike salama. Ningeomba pia tushiriki pamoja kama familia, kama marafiki, kama ndugu kwa chochote ambacho kimeandaliwa. Familia inawakaribisha sana, usiondoke bila kupata chochote, hata maji, ili uweze kurudi nyumbani ukiwa na nguvu. Na pia nitaomba utaratibu wa Tanga, utaratibu huo naomba tutaumaliza hapa, lakini ndugu, tutaendelea kuwepo kwa ajili ya kumaliza maombolezo kama kawaida ya taratibu za huku. Lakini basi kwa leo tutamaliza. Wale ambao wanasafiri waweze kusafiri na kuendelea na shughuli zao kama kawaida. Kwa hiyo nimuombe Baba Padre kama hajafika mbali aweze kutusaidia kumaliza maombolezo haya, alafu tuweze kuendelea na taratibu nyingine.
Sali basi, naona anakuja, labda nitamuomba atusaidie kumaliza shughuli za maombolezo.
Uhai wa mtu ni wa milele. Japo umechukua mwili, lakini uhai wake ni wa milele. Ni ile pumzi ya Mungu aliyopulizia udongo, na udongo ni mwili tulioweka huko. Kwa kawaida huwa kuna kitu kinachoitwa matanga. Matanga yana siku 3, 4, 5, endelea, nategemeana na mila na desturi. Hata katika ni desturi ya kimataifa, ya kiulimwengu, si ya kanisa Katoliki au ya ukoo wa Mtei au ni nini, ni kawaida. Hata katika kitabu cha Yoshua bin Sira sura ya 38 mnaweza mkasoma. Sasa kwa wale ambao wana kigugumizi kuhusu matanga, kwa sababu ya hali halisi ilivyo na maeneo mbalimbali ya watu wanaofanya kazi na safari, tukisubiri hizo siku 3, 4, 5 na mambo mengine yataharibika. Nimeombwa nianue tanga fupi leo. Sasa tanga refu hatuwezi kulianua leo. Tanga refu wanafamilia na ukoo wao na wote wanakaa katika kipindi cha kutosha, kinaitwa siku 40, lakini si siku za kuhesabu vidole, siku za kutosha, wakae wajue hatima itakayofuata baada ya marehemu kutuacha, anao katika namna tuliyomfahamu. Wakae wajue kama kuna urithi, kama kuna mirathi, kama kuna watu wa kutunza na kusaidia. Maana sasa kuna mjane na mayatima nusu. Matanga marefu mtajipanga mjue kwamba mambo haya yanaendaje. Natumaini katika ukoo wa Mtei hakuna kitu kinachoitwa levirate wala kurithi wajane. Hiyo sibariki matanga mafupi kwa ajili hiyo. Kama kuna mtu hajaoa akaenda akamuoa, hakuna kitu kinachomzuia. Lakini usio kwa kuta kuna njemba yenye mke alafu nasema kwamba huyu namsaidia ndugu yangu, namsaidia nini? Bwana Mungu Mwenyezi, tunavunja taratibu za kawaida za siku 3, 4, 5 za kuanua matanga mafupi. Tunaomba haya yote katika umilele hayahesabiki. Tunakuomba tukifuata sala na matakwa ya wanafamilia, kwa sala hii tuanue matanga mafupi. Na baada ya kuanua matanga mafupi kutoka hapa, kama ni nyimbo za Pasaka, si za maombolezo tena. Kama ni watu waliokuwa nalia, baada ya kulia wacheke. Kama anakula chakula, si chakula cha maombolezo tena, ni chakula cha ufufuko. Baba yetu
Uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovu.
Salamu Maria,
Umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa.
atukuzwe Baba.
Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele.
Bwana Mungu Mwenyezi, pumzi ulioyazia mwili wa marehemu Mikaeli ifike kwako salama katika umilele ulio nje ya mahali na wakati, kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Moja mawili tumesahau, daftari ya rambirambi imeshafunguliwa. Utaratibu wa kusali kuanzia kesho jumuiya hapa asubuhi utaanza, Kwa siku zile za kawaida wanazozifahamu. Kumbe wanajumuiya, tutaanza sala zetu kesho na daftari ya rambirambi imeshafunguliwa.
Asante. Baada ya kusema hayo, ninaomba mapadri tuongoze tafadhali, tuweze kurudi pale nje na siondoke hata mmoja. Familia imeandaa mapaji tuweze kushiriki pamoja. Kwaya, karibuni tafadhali.